Oya we, ndani ya kipindi chetu pendwa cha Kitaakinasemaje. Leo tena uko na mimi host wako Janet John wa kutoka Dodoma Media Group. Nyuma ya kamera nipo na director wangu mkali kapoa, director Austin. Leo tena tunaingia kitaa kusikia kitaakinasemaje, tukiwa na challenge inayosema, je, ni kosa gani lilikufanya ukapigika na mzazi na hutakuja kulisahau?
Ni kubeba mimba wakati wa shule.
Ah, kwa wazazi walikasirika kiasi kwamba walikupiga.
Sana tu.
Nilikula mboga.
Au ulikula mboga? Ulikula mboga yote ni?
Ndo maana mama akanipiga.
Kwa hiyo leo ndo ulipigwa kiasi kwamba hutakuja kusahau.
Yeah.
Ilikuwa niko mdogo, niliachiwa mboga nyama nakumbuka, nikaambiwa nizingatie. Nakumbuka nilienda kucheza, niza mpira, afu nikarudi imechafuka, nikaunguza mboga. Maza akaniambia nikaoge, na kipindi nilikuwa sipendi kuoga. Yaani ukiniambia adhabu yangu kubwa niambie nikaoge. Nikaenda kuoga afu si unajua ile baridi kali nini, nikapitisha pasipoti mwanangu. Sasa wakati napita hivi kange kaa nikaonekana michirizi pale. Oa, sikupigwa, nilibondwa.
Ulibondeka?
Nilibondeka.
Ah, labda.
Ile tukio sitakuja kulisahau maishani.
Kwa mpaka leo umekaaga
Yaani imekaaga, ni mama alikuwa na bonda, hakuwa apiga, alikuwa na bonda.
Yeah.
Ni kosa ambalo nilimpiga mdogo wangu wa kiume. Yes.
Ah, issue ilikuwa ni?
Moment dogo kwa tazarau, kwa hiyo katika hali ya kumweka sawa. Unajua ukiwa mkubwa. Wakati namweka sawa ndo mambo yaka happen. Nikamzabua vizuri sana. Baada hapo mama ndo akaingilia kati, mambo yakawa makubwa.
Na hiyo siku hiyo nilichelewa kuamka kwenda shule. Sasa nimeamka nikanawe sasa. Dai bwana, nilipigwa bonge la fimbo ya kiunoni hapa, yani mpaka nikadondoka chini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijawahi kuisahau yani.
Ukikumbuka mpaka leo unasema hiyo.
Ah, isee, hatari sana. Yani mpaka
Aliwahi kuniachia mboga nitengeneze kwa sababu si mimi nyumbani ni Kigoma, afu mwambao wa ziwa. Yeye akaenda kwenye mihangaiko nitengeneze kwa ajili ya kuandalia chakula wadogo zangu. Sasa enzi hizo palikuwa kuna vibanda umiza hivi wanaonyesha movie. Zile mboga bana nikasahau kuzitengeneza, michezo ilikuwa mingi. Nikaenda kuangalia movie kwenye vibanda umiza, nakuja kushtuka hivi nakumbuka, narudi kuangalia mboga zimeshaharibika. Kwa wadogo zangu wakashinda na njaa. Bi mkubwa akarudi kutoka kwenye mihangaiko akakuta wadogo zangu wameshinda na njaa. Bana alinipiga sana. Alinitolea mpaka maneno ya laana, siwezi kusahau hicho kitu.
Kuna kosa moja ambayo nishawahi kulifanya, ilikuwa ni maskani. Kuna kipindi fulani ya magari ya matangazo yalipitaga mtaani kwetu. Sasa mimi nimeagizwa na bi mkubwa kwenda kufuata mazagazaga, ila tukakutana nayo gari ikiwa inatangaza matangazo ya muziki. Katika kusikiliza matangazo ikabidi tuanze kufuata huo muziki mpaka unakupenda, tukasahau issue yote kwa tumetumwa na mzazi. Sasa kilichotokea, ile narudi nyumbani, kile kitu nilichotumwa sijapeleka, afu nguo nilizokuwa nimelala nazo pia zimechanika. Kiukweli nilichatika kinoma
Kwa baada hapo kilichofuata ni kipigo.
sana.
Sema ni umetisha, cheka ile kizarau. Hapo.